Mungu mwema, asante kwa sababu umetukusanya mahali hapa tena kwa makusudi, ili kila mmoja umtendee mema. Tuko tayari kupokea mema kutoka kwako, maana wewe unatuwazia mema. Inua imani basi ya kila mmoja wetu, ili tangu mwanzo kwa kulisikia neno lako tupate kuponywa na kutolewa katika maangamizo yetu katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, ili upate kutuongoza katika neno lako katika jina la Yesu. Amen. Ujumbe wetu leo kabla ya maombezi una kichwa Baba wa sayansi zote. Baba wa sayansi zote. Baba wa sayansi zote. Siku chache zilizopita, mbunge mmoja kule bungeni alimuuliza swali waziri anayeshughulikia mambo ya umeme katika nchi hii. Akamwambia, kuna habari kwamba mradi wa umeme wa msongo mkubwa wa kilovolt 132 unaotoka Ubungo kwenda Makumbusho umekwama kwa sababu ya hoja za Kakobe. Waziri akajibu akasema, kwanza akakiri kwamba umeme ni mdogo katika mradi wake, lakini pamoja na kukiri umeme ni mdogo, akasema umeme ni sayansi, na kwa sababu ni sayansi haingiliani kabisa na imani za kidini. Imani za kidini haziwezi kukwamisha sayansi yake ya umeme. Mtu anahitaji kuingizwa darasani. Leo nasimama kama profesa kumuingiza shule. Yuko baba wa sayansi zote. Sayansi ina mipaka. Kama sayansi ingekuwa haina mipaka katika utendaji wake, sayansi ingekuwa imegundua dawa ya ukimwi. Tangu mwaka 1983 ukimwi uliingia duniani. Na kwa taarifa yenu wa Tanzania, ukimwi haukuanzia Tanzania. Mgonjwa wa kwanza kugundulika na ukimwi alitokea Marekani. Tena alikuwa nyota mkali sana wa filamu. Alikuwa nyota mkali sana, tajiri mkubwa kwa kupindukia. Wende alikufa kwa ukimwi. Lakini msingi alikuwa ni shoga. Wende wa kwanza kufa kwa ukimwi. Wamarekani, wanasayansi wote duniani na wanasayansi wengine wote wamehangaika na kuhangaika miaka nenda miaka rudi. Hata wakitangaza imepatikana dawa inaonekana kuna nafuu inaweza kutibu namna fulani, itathibitika waziwazi baada ya muda mfupi, si chochote si lolote. Hakuna wakati teknolojia ya kisayansi wanayosema ni sayansi ina uwezo wa kipekee sana katika kuvumbua dawa kama leo, kwa namna ya kutumia kompyuta. Wamehangaika na kuhangaika, zawadi za kila namna zimetolewa, watu wamehangaika usiku na mchana, wengine hawalali, wanatafuta kupata Zawadi ya juu kuliko zawadi zote. Mtu yeyote ambaye angejulikana amevumbua dawa ya ukimwi duniani leo, angepata zaidi ya Nobel Prize, angepata zawadi ya zaidi ya zawadi ya Nobel. Kila mmoja anahangaika usiku na mchana. Huu ni mwaka wa 27, karibu naingia mwaka wa 28 sasa. Wako hoi tabani, hakuna dawa. Kwa sababu gani? Piga kelele, sayansi ina mipaka. Piga kelele tena, sayansi ya wanadamu ina mipaka. Ndiyo. Na mtu huyu, waziri huyu anayeshughulikia umeme, kwa kukiri umeme ni mdogo, wakati wameingia hapa kwa mbwembwe nyingi na kusema sisi ndio tumechelewesha mradi, kwa nguvu kubwa wakaitumia kwamba nguvu zote za dola zitumike kuhakikisha umeme unawaka haraka. Tarehe 29 mwezi wa 3 nyaya zimeunganishwa na kukamilika baada ya kubomoa mabango kwa mbwembwe, kwa bunduki, wakimwelekezea bunduki ya Mungu aliye juu. Sasa wamekutana na baba wa sayansi. Na watu hawa waliamini juu ya uchawi wa Iringa. Waliamini juu ya uchawi wa Iringa kwenye makaburi ya Kihehe. Umeme wa kule ulikuwa mdogo, kama nakumbuka vizuri ni karibu KV 33 tule, si zaidi sana. Na umeme ule kule ukashindwa kupita pale vile walivyokusudia, wakapindisha njia yao. Na wakati nazungumza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kikao chetu kimoja, tukiwa pamoja na waziri anashirikia umeme, mkuu wa mkoa akakiri kwamba pale kweli serikali ilikwama, uchawi ulifanya ule umeme usipite pale. Nikamwambia mkuu wa mkoa Lukuvi, kama wachawi walizuia umeme kupita, hapa ziko nguvu zaidi ya wachawi. Na Mheshimiwa Lukuvi akacheka tu akasema, ah bwana, ah bwana. Na mimi nikanyamaza kimya. Watu wanaamini juu ya uchawi, wanaitwa Wakristo. Mkuu wa mkoa anaitwa William, na huyu anayeshughulika na umeme anaitwa William, lakini wanaamini uchawi kuliko nguvu za Mungu. Nataka kuwafundisha Ukristo ulio hai. Na nikawaambia, bomoeni mabango, tumieni nguvu zenu zote. Sisi hatuko hapo nje, tunaingia hapa ndani. Tunaingia hapa ndani. Kama mmekuwa mnafungua Biblia, naona ni kitabu cha hadithi. Biblia ya Kakobe sio kitabu cha hadithi. Biblia ya Kakobe sio kitabu cha hadithi. Biblia ya Kakobe sio kitabu cha hadithi. Ni Biblia iliyo hai. Sikiliza, kwa mbwembwe zote. Wiki ile ya kwanza wakatangaza TANESCO kwamba wanakata umeme kwa sababu wanaunganisha umeme mkubwa, wanaunganishwa. Wiki ya kwanza wanaunganisha, wakakuta maluelue. Wakatangaza tena wiki ya pili, Wakatangaza wiki ya pili, oh, tunakata tena, tunaunganisha. Wanaunganisha, wakakuta maluelue, wakaanza kuhangaika. Niko ndani ya chumba nikasema, manabii wa Baali nyinyi, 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 manabii wa Baali nyinyi. Amen. Ndio nikawaambia, zungumzeni na Mungu wenu anayeitwa sayansi, aweke umeme wa KV 132 hapo. Labda Mungu wenu ana shughuli nyingi, labda Mungu wenu amesafiri, labda Mungu wenu amelala. Huu ni wakati wa Nabii Eliya kudhihirisha nguvu zake. Ni wakati wa Nabii Eliya kudhihirisha nguvu za Mungu. Ni wakati wa Nabii Eliya kudhihirisha nguvu za Mungu. Ni wakati wa Nabii Eliya kudhihirisha nguvu za Mungu. Ijulikane manabii wa Baali na manabii wa Eliya, manabii wa Baali na manabii wa Eliya. Ni nani aliye Mungu aliye hai? Ni nani aliye Mungu aliye hai? Ni nani aliye Mungu aliye hai? Ni nani? Ni nani? Amen. Tangu mwezi wa 4 mwanzoni wamehangaika, utawahurumia. Umeme ni kitu kidogo sana. Kuunganisha umeme ni sawa sawa na wiring tu ndani ya nyumba. Ukishafanya wiring ndani ya nyumba inabaki switch on off, kuisha maneno. Lakini mwezi wa 3 umeenda, mwezi wa 4 umekwenda, mwezi wa 5 mwezi wa 4 umekwenda, ndio walioanzia. Mwezi wa 5 umekwenda, mwezi wa 6 umekwenda. Huu ni mwezi wa 4. Waziri anasema umeme mdogo, ili serikali isiyomheshimu Mungu ishike adabu. Amen. Na anasema umeme ni sayansi, utawaka sio muda mrefu ujao, tutawatangazia Watanzania. Kabla kutangaza je umeme umewaka, hata kama ukiwaka leo, lazima ueleze waziri wa umeme, lazima ueleze mwezi wa 4 haujawaka kwa nini? Lazima ueleze hiyo kwanza. Lazima wanasayansi wako waeleze kwanza. Wanasayansi gani? Mwezi wa 4 hujaweza kuwasha umeme kutoka hapa Ubungo mpaka Makumbusho mwezi wa 4. Sayansi gani? Nashangaa. Tanzania lazima ifikie mahali mheshimu Mungu aliye hai. Tunamtaja Mungu bungeni kama kwa dhihaka. Tunafungua kwa maombi bunge kama kwa dhihaka. Tunazungumza Mungu ibariki Tanzania kama kwa dhihaka. Tunazungumza Mungu ibariki Afrika kama kwa dhihaka. Tunashika Biblia katika kuwapa mafisadi wakubwa kama kwa dhihaka. Amen. Wakati wa dhihaka kwa Mungu umetosha. Wakati wa dhihaka kwa Mungu umetosha. Amesimama nabii Kudhihirisha Mungu wa Eliya ndiye Mungu aliyoko hapa leo. Amen. Hapa tuhubiri dini. Hii sio imani ya kidini, hii ni imani ya Mungu aliye hai. Amen. Wachawi ambao mnawaamini, wanasiasa ambao sasa hivi wakati wa uchaguzi mkuu mnaenda kuhangaika kwenye vigoda, hamna hata fedha, na elimu zenu mnakalia vigoda, mnahudumiwa na watu ambao wamevaa kaniki. Nendeni kamwambieni mchawi yoyote aniroge mimi Kakobe, atawaambia Kakobe yule hatumwezi, Kakobe yule hatuthubutu, kwa sababu Mungu aliye ndani yangu ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya wachawi. Amen. Ndio maana wachawi walisimamisha umeme ule mdogo kule Iringa. Tumesimamisha umeme zaidi ya ule mara 4 kwa jina la Yesu. Amen. Kwa namna ile ile fimbo zile za wachawi zilipogeuka nyoka mbele ya Farao, fimbo ile ya Musa iliyokuwa nyoka ikameza wale wengine wote. Lazima ifikie mahali ambapo kiburi cha serikali, kiburi cha viongozi wa nchi hii ambao hawaheshimu Mungu aliye hai, kama wangekuwa na utajiri wa Marekani wangekuwa na kiburi cha namna gani? Umaskini umeitosha nchi hii, na umaskini tele. Treni tu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na Mwanza ni kitendawili, lakini jeuri mpaka mnabomoa mabango ya Mungu. Mungu anasema kwa neno hili mtajua yuko Mungu aliye hai. Amen. Lazima ifikie mahali ambapo taifa la Tanzania litakapomtaja Mungu ibariki Tanzania, watasema hivyo kwa kumaanisha, sio kwa dhihaka kama sasa. Mungu ibariki Tanzania, unabomoa mabango ya Yesu. Nasema Mungu ibariki Tanzania, akubariki kwa nini? Sayansi imeanzia wapi? Sayansi imeanzia wapi, waziri wa umeme? Nazungumza na wewe waziri wa umeme. Sayansi imeanzia wapi? Yuko baba wa sayansi yote. Ninapozungumza baba katika Biblia, nazungumzia yeye mwanzilishi. Tafsiri mojawapo ya baba katika Biblia ni mwanzilishi wa kwanza, alianzisha hiyo ni nani? Utaona katika Mwanzo kwa mfano, Mwanzo sura ile ya 4, Mwanzo sura ile ya 4, utaona inaeleza wa kwanza kuanzisha mambo ya wanadamu kukaa katika mahema na kufuga wanyama.
Kufuga mbuzi, kufuga ng'ombe, alikuwa ni nani? Na tena naelezea nani wa kwanza mwanadamu kwa habari ya mziki, kupiga kinubi, kupiga filimbi. Mwanzo hawa wote kila mmoja anaitwa baba ya kazi hiyo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Mwanzo 4 mstari wa 20 mpaka 21. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Manake ndiyo wa kwanza, ndiyo mwanzilishi wa mziki katikati ya wanadamu, na yule ndiyo mwanzilishi wa kwanza kwa habari ya kukaa katika hema, katika nyumba ya hema, katika kukaa katika habari ya kufuga wanyama, ndio wa kwanza. Sasa nani alianzisha umeme? Nani baba yao? Nani baba yake umeme? Biblia inazungumza juu ya umeme unaowaka na kuangazia ulimwengu unaoitwa radi. Angalia Biblia yako juu ya umeme huo mkubwa, sio umeme huu wa KV 132. Zaburi 97 mstari wa 4. Zaburi 97 sasa mstari wa 4. Zaburi 97 mstari wa 4. Zaburi 97 mstari wa 4 tunasoma, umeme wake uliuangaza ulimwengu, nchi ikaona ikatetemeka. Haleluya! Umeme wa radi ukipiga inafatia ngurumo ya kutetemesha nchi. Umeme wake uliuangaza ulimwengu, nchi ikaona ikatetemeka. Umeme wa radi ni umeme mkubwa sana. Hapa wanasema ni msongo mkubwa, umeme mkubwa hapa si chochote si lolote ukiulinganisha na umeme wa Mungu. Umeme wa Mungu unaoitwa radi, nguvu yake ni kilovolt 10,000. Hii hapa ni 132 kilovolt, lakini umeme wa radi ni kilovolt 10,000, au kwa maana nyingine volt 10,000, volt milioni 10 ndio umeme ule. Wakati hii hapa ni wanatafuta kuingiza hapa volt 132,000 peke yake. Mwanasayansi wa kwanza kujaribu kuleta umeme kwa wanadamu anaitwa Michael Faraday. Michael Faraday, mwanasayansi huyu alipoona umeme wa Mungu, umeme huu mkubwa wa kilovolt 10,000, jinsi unavyoweza kuangaza, mawingu yametanda katika anga, kote kumekuwa giza, lakini hatimaye radi ikipiga kila mahali kunakuwa kweupe. Akatamani kufanya ule umeme wa radi upate kuangaza katika nyumba, ili watu wapate mwanga katika nyumba badala ya kutumia koroboi na taa zisizoaminika. Wanasayansi watakueleza jinsi Michael Faraday alivyokuwa anafanya majaribio ya kisayansi kujaribu kufanya umeme huo, kuutapu umeme huo, kujaribu kuutumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, wakati hakujua chochote. Watu walikufa kama nzige. Watu walikufa kama nzige. Ndipo wakagundua umeme ule ulikuwa mkubwa sana wa kutisha, hauwezi kutumika kama ulivyo. Baada hapo ndio majaribio ya kila namna Yakaanza kufanyika ili kupata umeme mdogo tu wa kutosha ndani ya nyumba. Kabla majaribio hayo kufanikiwa, walikufa watu wengi. Na baba wa sayansi ya umeme, baba wa sayansi zote, akaanza kutoa ufunuo mdogo mdogo kwa mwanadamu. Archimedes atakueleza kuna kitu kisayansi kinaitwa Archimedes Principle. Atakueleza Archimedes, mwanasayansi huyu alikuwa hana mpango wote wa uvumbuzi wake, lakini ghafla kama kwa kuota akaona tu namna hii kitu hicho kimefanyika. Mungu akadondosha sayansi kidogo ndani yake, akapiga kelele akasema eureka! Maana yake hii kitu namna gani kimetokea? Hakuwa na mpango nacho, lakini Mungu ambaye ni baba wa sayansi zote akaingiza kisayansi kidogo tu ndani ya Archimedes. Hapa angalia hiki kiko hivi, hapa angalia hiki kiko hivi, hapa. Tangu nyakati hizo Mungu amemfundisha mwanadamu, amemfundisha mwanadamu, na sayansi anayejua mwanadamu ni kidogo, ni tone, ni dogo kabisa la maji katikati ya bahari zote za dunia. Na yeye amesimama kama baba wa sayansi zote. Lakini watu wanashindwa kuelewa kisayansi kidogo tu kinawatia kiburi na jeuri, hawaoni hata maana ya kumwabudu Mungu aliye hai, na wanahangaika kumwabudu shetani ambaye ni kiumbe tu, tena kiumbe mlaniwa. Yeye na kazi zake za kishetani na wachawi wake watangamizwa jehanamu ya moto milele na milele, kwa sababu ni kiumbe kidogo tu shetani, tena mlaniwa. Na wamemsahau Mungu ambaye ni baba wa sayansi zote. Na kila mmoja mwanasayansi anapokuwa na sayansi yake ni soil chemistry. Wewe mwanasayansi wa soil chemistry lazima ujiulize, soil chemistry, una kemia ya udongo. Udongo umetoka wapi? Nani alikwambia udongo umetengenezwa Japan? Nani alikwambia udongo umetengenezwa Marekani? Nani aliyefanya udongo ukapata kuwako? Wewe ambaye unazungumzia sayansi yako ni ya mimea, ni botanist, unajifunza juu ya mimea, sayansi ya mimea, aliyeifanya mimea ipate kuwako ni nani? Nani aliyekwambia mimea imetengenezwa Japan? Nani amekwambia mimea imetengenezwa Marekani? Wanatengeneza maua haya artificial, maua bandia yasiyo hata na harufu, ndio wanatengeneza wanasayansi. Na baba wa sayansi mmeshindwa kumtambua na kumheshimu. Hizi ni siku za mwisho. Dunia lazima mheshimu Mungu huyu aliye hai. Dunia lazima mheshimu Mungu aliye hai. Amen. Na baba wa sayansi aliyefanya vyote vipate kuwako kwa neno tu, yeye afungwi na sayansi ya kibinadamu. Anaweza kuinyamazisha sayansi na kanuni zake, akatumia shortcut, akatumia njia zake nyingine, na mwanasayansi akabaki amepigwa na butwaa. Kawaida katika sayansi, ili upate matunda itakulazimu mbegu iliyopandwa yote inakuwa mche, alafu inakuwa mti na matawi yake na maua, alafu hatimaye ndio matunda. Matunda hatimaye ndio yaive, na hapo itachukua miezi mingi, na kwa matunda mengine ni miaka kadhaa. Sasa sikiliza, hapa yuko Mungu ambaye ni baba wa sayansi zote. Akataka kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya sayansi zenu wanadamu, na kile alichowapa na kanuni mnazozijua, yeye hafungwi na kanuni hizo. Ni kitu kidogo sana mbele zake. Na Kuna matunda mazuri sana yanaitwa malozi. Matunda haya ni ungeweza kuyafananisha na ni jamii ya karanga, lakini ni karanga kubwa, ni karanga kubwa, na ndani yake kunakuwa na kokwa, kunakuwa na koko gumu, lakini limefunikwa ndani yake na nyama nzuri sana, kwa namna ile ya embe ambayo koko lake linakuwa lina ugumu, halafu limefunikwa na nyama laini. Sasa ndiyo matunda haya malozi. Ile nyama laini inayokuwa imefunika lile kokwa la matunda haya yanayoitwa malozi ni nyama laini tamu sana, ambayo huweza kuwekwa kwenye keki, juu ya keki, na ukiweka kwenye keki utafurahia kula keki yako. Na mti unaoitwa mlozi ni mti ambao unachukua muda mrefu sana kukua mpaka kupata matunda yenyewe. Sasa kukawa na watu jeuri, hawamjui Mungu, hawamjui Mungu wa Musa, hawamjui Mungu wa mtumishi wake Musa. Mungu akawaambia, kaeni hapa nyinyi jeuri korofi ambao hamjui Mungu, leo mtazijua nguvu za Mungu, mtaona nguvu za Mungu. Akasema kila mmoja alete fimbo sasa, ndipo mtamjua Mungu wa Haruni, mtamjua Mungu wa Musa, kwamba ni Mungu wa kutisha. Twende pamoja sasa tuone kilichotokea. Halafu wewe mwanasayansi utueleze sayansi yako hapa. Hesabu sasa sura ya 17. Hesabu sura ya 17. Hesabu 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Hesabu 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao. Na utaziweka katika hema kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nanyi. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka. Fimbo kavu kisayansi ni kitu kimekwisha kufa. Fimbo yake itachipuka. Inachipuka namna gani? Wewe mwanasayansi ambaye unazungumzia habari za germination of seeds, inachipuka namna gani hapa? Ni fimbo kavu. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manunguniko ya wana wa Israeli wanungunikiayo juu yenu. Basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu, kama nyumba za baba zao zilivyokuwa, fimbo 12, na fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Ni fimbo kavu. Kila mmoja ameleta fimbo yake, alafu zimekusanywa, zimewekwa kwenye sakafu. Zimekusanywa, zimewekwa zote kwenye sakafu, kila moja iko peke yake. Ikawaje kesho yake? Sasa mwanasayansi, tumia sayansi yako kufanya equation zako hapo, fanya hesabu zako hapo. Sasa angalia mstari wa 8. Ilikuwa siku ya pili yake. Hizi fimbo hazijapandwa kwenye ardhi, imewekwa kwenye sakafu.
Na hata zingekuwa zimepandwa kwenye ardhi, je, siku ya pili yake ungepata matokeo haya? Angalia, ilikuwa siku ya pili yake, Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi. Ndiyo, imechipuka ikatoa matawi na kuchanua maua, na baada ya kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Haleluya! Huyo ndiye baba wa sayansi zote. Huyo ndiye baba wa sayansi zote. Fimbo imewekwa juu ya sakafu. Kesho yake akamwambia Bwana, mtajua tofauti ya Mungu na wanadamu. Mtajua tofauti ya baba wa sayansi na wanaojiita wanasayansi. Nenda ukachungulie pale. Akashangaa ile fimbo imetoa matawi, na baada ya matawi maua yamechanua, na baada ya maua kuchanua matunda kwa ghafla yameiva, tayari ni malozi mabivu. Kila mmoja jeuri akaja kuangalia, ukorofi wake ukaisha, akajua huyu Mungu sio wa kufananisha na wanadamu. Najua kilichotokea, hofu ikawaingia. Mungu akamwambia, ichukue fimbo hiyo iliyoota machipukizi na kuzaa matunda, nenda kaiweke mahali ipate kuwa ishara. Tusome, itakuwa vyema mistari ile ya inayofuata, mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi, ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi, ili uyakomeshe manunguniko yao walioninungunikia, ili wasife. Basi Musa akafanya vivyo kama Bwana alivyomwagiza, ndivyo alivyofanya. Kisha wana wa Israeli wakanena na Musa na kumwambia, angalia, sisi twafa, twangamia, sote twangamia. Kila mtu aikaribiaye maskani ya Bwana hufa. Je, tutakufa pia sote? Kila mmoja akaogopa, akaiogopa ile nguvu inaweza kufanya fimbo kwa usiku mmoja, kwa usiku mmoja kuota na matawi yake, kuota na matawi yake. Hatimaye matunda yanazaliwa. Kila mmoja alikuwa anakaribia, wasi wake wote ukaisha. Na saizi siku za mwisho, wakati maasi yameongezeka kila mahali duniani, Mungu anataka kushughulika na watu ili wapate kujua Mungu sio hadithi. Yesu Kristo sio hadithi za Alflela Ulela, sio hadithi za Karikenye, ni Yesu aliye hai. Huyu ndiye baba wa sayansi zote. Huyu ndiye baba wa sayansi zote. Ni Mungu anayetisha. Ni Mungu anayetisha. Sio kama wachawi. Wachawi wanatisha nini? Wachawi wanaua, alafu nao wanakufa vifo vya aibu na fedheha. Fuatilia kifo cha mchawi yoyote, ni kifo cha aibu na fedheha. Huyu ni Mungu aliye hai. Huyu ni Mungu anayetisha, ambaye Mungu huyu anataka viongozi wote wa serikali ya Tanzania wamjue. Ajue kiburi chao si chochote, si lolote. Ni wanadamu.
Ni wanadamu ambao hawana chochote, si lolote, watakufa tu kama maskini yoyote. Na kama wanakufa bila Yesu, wanakufa bila kutubu dhambi zao, watakwenda jehanamu ya moto kama mtu yeyote mwingine ambaye hakuwahi kuwa kiongozi wa nchi. Yona yeye naye, Yona ikawaje? Yona alivyoona Mungu anawasamehe watu wa Ninawi, akakasirika. Baada ya kukasirika, Mungu akamwambia, je, kwani unatenda vyema kukasirika? Sasa ni Yona sura ya 4 mstari wa 5 kuendelea. Yona sura ya 4 mstari wa 5 kuendelea. Ndipo Yona akatoka mjini, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Kwa ghafla anahangaika, anaona jua kali. Kwa ghafla Mungu akaweka mti mzuri, mtango una majani mapana ya kivuli, ukakua kwa haraka sana, ghafla, bila kufuata sheria za kisayansi, ukaleta kivuli kwa ghafla kwa Yona kumpoza. Yona akafurahi sana. Baada ya kufurahi, mstari wa 7 kuendelea, lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakauka. Ghafla ameuotesha, ghafla ameusambaratisha. Basi ikawa jua lilipopanda, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, yani wenye joto jingi. Jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vyema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vyema kukasirika hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao hukuufanyia kazi wala kuuotesha. Sema pamoja nami, uliomea katika usiku mmoja. Piga kelele tena, uliomea katika usiku mmoja. Mti wa kivuli kisayansi unawezaje kuota ukakua kwa siku moja? Huyu ndiye baba wa sayansi. Nasema huyu ndiye baba wa sayansi. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao hukuufanyia kazi wala hukuuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, hakunipasa kuhurumia Ninawi mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana? Mungu akamfundisha kwa tendo. Baba wa sayansi anayeweza kuotesha mti wa kivuli wa usiku mmoja na kuutosha tena kwa usiku mmoja, ndiyo yuko hapa leo, ndiyo amefanya makao Full Gospel. Usibabaishwe na sayansi. Wanasayansi wamesema utakufa kwa ukimwi, na wewe unaanza kujiandaa, na wewe unaanza kujiandaa kwa sababu sayansi imesema utakufa, unaanza kujiweka tayari kwa kufa. Hapa uko mbele ya baba wa sayansi. Mwanasayansi hana neno la mwisho. Nasema tena, mwanasayansi hana neno la mwisho. Mbele ya baba wa sayansi, lile analotaka kulifunga, akilifunga hakuna awezaye kufungua.
Akilifungua hakuna awezaye kulifunga. Yeye ndiye baba wa sayansi ambaye anatajwa katika Isaya. Isaya, TANESCO, msicheze na huyu baba wa sayansi, msicheze naye. Waziri wa umeme, usicheze na huyu baba wa sayansi. Isaya 22:22. Isaya 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Piga kelele, yeye atafungua wala hapana atakayefunga. Tena yeye atafungua wala hapana atakayefunga. Naye atafunga wala hapana atakayefungua. Piga kelele mpaka waziri wa umeme asikie. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga. Naye atafunga wala hapana atakayefungua. Umeme huu umefungwa tangu tarehe 29 mwezi wa 3. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, sasa wa nne, hakuna wa kuufungua. Wako hoi tabani kuliko unavyofikiria. Walitamani ule umeme wake mwanzoni mwa mwezi wa 4 wamkomoe Kakobe. Wamekomolewa wenyewe. Wamekomolewa wenyewe. Wamekomolewa wenyewe. Amen. Ngoja nivue koti kwanza niwashughulikie. Amen. Piga kelele, wamekomolewa wenyewe. Amen. Na wamekuwa walitamani kuzindua mapema mapema. Sasa wana mwezi wa 7, mwezi wa 10, mwezi wa 11. Hilo. Nasikiliza. Wizara ya Umeme pamoja na TANESCO, umeme huu ni mpaka Kakobe aufungue. Amen. Na waziri mzima anadanganya Watanzania, anasema mradi unaendelea vizuri. Unaendelea vizuri gani? Unaendelea vizuri gani? Unaendelea vizuri gani? Tangu mwezi wa 4 umeme haujawaka, mradi unaendelea vizuri. Unafikiri Watanzania wote mbumbumbu? Sio. Watu wamechemka, wamebadilishana mainjinia. Wajapani wako hoi tabani, imebidi waende zao. Wako hoi tabani, wanasema basi mtajuana wenyewe na tafuteni suluhu. Mimi Kakobe ni mtu wa Mungu, nitawasamehe. Lakini mje kwa unyenyekevu, kwa sababu mmemtukana Mungu wa Kakobe na kufikiri Kakobe ni padri.
Sio padri mlevi. Kakobe ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na kupakwa mafuta ya Bwana. Amen. Na ninamhubiri baba wa sayansi kwa kujivuna. Huyo ndiye Yesu aliyesema, choteni maji pale, jazeni mitungi ile ya maji, alafu mpelekee mkuu wa meza. Walipokuwa wanapeleka maji, mkuu wa meza kuangalia, maji yamegeuka kuwa divai. What kind of chemistry is this? Maji yanageuka kuwa divai. Baba wa sayansi. Piga kelele baba wa sayansi. Piga kelele baba wa sayansi. Ukoma, ukoma, dawa ya ukoma imepatikana majuzi tu. Dawa ya ukoma tangu ipatikane ni kama miaka 50 imepita. Ni juzi tu. Miaka 50 na kitu, karibu 60 tu sasa imepita sasa tangu tupate dawa ya ukoma. Sasa kama ni miaka 60, 50, 60 tumepata dawa ya ukoma. Jaribu kuwaza sasa wakati wa Yesu. Miaka 2000 na zaidi iliyopita watu walikuwa wanateseka na ukoma, hakuna dawa. Matabibu wa kila namna nyakati zile wamehangaika kuhusiana na ukoma, dawa hakuna. Hatimaye akatokea baba wa sayansi. Baba wa sayansi akamkuta mkoma mmoja. Mkoma yule akasema, mkoma yule alijua kwamba yuko baba wa sayansi. Watanzania tusizidiwe na mkoma yule. Mkoma yule akasema, ukitaka waweza kunitakasa. Baba wa sayansi akasema, nataka, takasika. Alivyosema hivyo, mara moja ukoma ukatoweka, ukoma ukayeyuka. Scientists, wanasayansi, neno linayeyusha ukoma. There is no theater around. Hakuna theater. Hakuna laboratory. Hakuna maabara. Hakuna takataka. Hapa yuko baba wa sayansi.